Katika historia za wachezaji bora waliowahi kutokea nchini Tanzania, huwezi ukamsahau mchezaji Felix Sunzu, miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli ambaye aliwahi kuchezea klabu ya Simba, na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga hawawezi kumsahau leo, kesho na kesho kutwa. Aliweza kuwafanya nini mashabiki wa klabu ya Yanga mpaka hawawezi kumsahau? Twende sote ili tuweze kuangaza historia yake. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali. Felix Mumba Sunzu alizaliwa mnamo tarehe 2 Mei mwaka wa 1989 pale Chingola nchini Zambia. Baba yake aliwahi kuwa golikipa, lakini pia mdogo wake anacheza nafasi ya ulinzi na aliwahi kupita katika klabu ya Lille. Sasa tuangaze maisha yake ya soka. Felix Sunzu alianza katika klabu ya Konkola Blades ya pale nchini Zambia, na msimu wake wa kwanza alicheza michezo 25 na kupachika mabao 15, namba ambayo alikuwa akicheza striker, kwa maana kwamba mchezaji mshambuliaji. Kufikia mwaka 2007 alitolewa kwa mkopo akaelekea klabu ya AC Marsa ya huko nchini Tunisia. Alipofika pale nchini Tunisia hakuwa na kiwango bora kwa sababu aliweza kushiriki michezo 16 na kufumania nyavu mara mbili tu akiwa katika klabu hiyo ya AS Marsa. Kutokana na kiwango chake kuwa duni, klabu ya AC Marsa iliweza kumrejesha katika klabu ambayo aliweza kutoka. Alipoweza kurejeshwa pale katika klabu yake ya awali, alipelekwa kwa mkopo katika klabu ya Al Hilal na kufikia mnamo tarehe 25 Julai mwaka 2011 Felix Sunzu alisajiliwa na klabu ya Simba, ambapo yeye ndiye aliyekuwa mchezaji ambaye alisajiliwa kwa gharama kubwa kweli kweli, kwa sababu waliweza kumtoa katika klabu ya Al Hilal kwa ada ya dola za Kimarekani 35,000 kwa kipindi hiko ni sawa na milioni 50 za Kitanzania. Akaweza kusaini kutumikia wekundu wa Msimbazi kwa miaka miwili. Sasa twende tuangaze tukio ambalo aliweza kulifanya mpaka hii leo mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans hawawezi kumsahau leo, kesho na kesho kutwa, mkali bwana Felix Sunzu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili Mei mwaka 2012, mchezo wa watani wa jadi, kwa maana kwamba Simba na Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kupoteza kwa mabao 5-0, na mabao hayo mabao mawili yaliweza kufungwa na Emmanuel Okwi, lakini pia bao moja aliweza kukandamiza mkali mwenyewe Felix Sunzu akawa amekandamiza bao la tatu, na bao la nne lilifungwa na Juma Kaseja, na bao la tano liliweza kufungwa na Patrick Mutesa Mafisango. Kwa hivyo katika kipigo cha mabao 5-0 ambacho mashabiki wa klabu ya Yanga huwa wanataniwa mara kwa mara na mashabiki wa Simba wanakumbuka Felix Sunzu alipoweza kuongeza idadi ya mabao 5 mpaka hii leo Yanga hajaweza kumfunga Simba mabao 5-0. Hakika Felix Sunzu aliweza kupeleka msiba kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Hakika mashabiki kipindi hiko Mei 2012 waliweza kulala na viatu. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.